Swala jingine muulizaji anasema, je, mwanamke ambaye amesilimu akaingia Uislamu anapotaka kuolewa, wazee wake ambao sio Waislamu wana haki bado kama ya walii wake? Jawabu ya wenye ilmu ni kwamba mwanamke wa Kiislamu ikiwa wazazi wake au mawali wake si Waislamu, basi hawawezi kuwa wanawalaya juu yake, kwa maana hawawezi kuwa mawali wake katika kumuozesha, bali ataozeshwa na walii aliyekuwa Muislamu, kama anaye walii aliyekuwa Muislamu. Lakini kama hana kabisa katika mawalii waliokuwa Waislamu, na walii bila shaka anakusudiwa aliyekuwa kahusiana naye kwa nasabu ya baba yake, ikiwa ami yake au ndugu yake au mtoto wa ndugu yake au mtoto wa ami yake na wengineo, hata ikiwa wako mbali kihusiano, madamu wamo katika nasabu ya baba yake, hao wanaweza kuwa mawalii wake. Kwa hivyo ikiwa hayuko aliyekuwa Muislamu katika wao, basi yeye ina maana walii wake atakuwa ni mtawala Muislamu, kama ilivyokuja katika hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, as-sultanu au fasultanu waliyu man la waliya lahu, yani mtawala Muislamu atakuwa ndiyo walii wa yule ambaye hana walii. Lakini huyu mtawala Muislamu si kwamba yeye mwenyewe ndiye atakayeozesha. Bila shaka akiozesha yeye ni aula, lakini mara nyingi yeye huwa anawapa mamlaka mahakama za kisheria wafanye jambo hilo. Kwa hivyo makadhi wa kisheria kwa amri ya mtawala ndio wanaweza kumwozesha mwanamke aliyekuwa hana wali, lakini hilo ikiwa yupo katika nchi iliyokuwa ya Kiislamu. Ama ikiwa yupo katika nchi iliyokuwa si ya Kiislamu, basi kama pana jumuiya ya Kiislamu ambayo watu ndio wanaifuata, wao wanaweza kumwozesha mwanamke huyo. Na ikiwa hapana jumuiya, hata jamaat almuslimin, kwa maana kuanzia watatu na kuendelea katika Waislamu waliokuwa wana maneno ambayo yanasikilizwa na Waislamu wengine, wanaweza wakajumuika na wakamwozesha mwanamke huyo wa Kiislamu. Ama watu wake ambao si Waislamu hawawezi kuwa mawali wake katika kumwozesha. Wallahu a'lam.